Tutajifunza mchana wa leo kwa kifupi mwanamke mwenye mguso, mwanamke mwenye mguso wa kipekee. Kama Eva angeambiwa arudie maisha, angetafuta hiki kitu, kwa sababu moja ya kitu huwezi kujifunza ni pale unapomuona mtu hana mguso. Kwa mtu ambaye hana mguso huwezi kupata kitu, kwa sababu maisha ya mtu ambaye hana mguso hayatamaniki, hayafurahishi, hayana kitu unaweza ukachukua. Ndio maana asubuhi ya leo lazima ujue kwamba unaishi ili uwe na mguso. Haleluya. Unaishi ili uwe na mguso. Na moja ya kitu shetani hataki ni kumuona mwanamke ana mguso. Aliangalia maisha ya Eva akasema, hivi vyote vilivyowekwa mbele yake huyu mwanamke atakuwa tishio. Akatafuta mbinu, akafanya hila na ujanja. Shetani hakwenda na mapembe. Shetani hakwenda na giza. Shetani hakwenda na sauti ya simba. Alikwenda kwa hila, ujanja, mbinu. Lakini mwanamke mwenye mguso anazijua hila zote za adui. Kwa mwanamke mwenye mguso, shetani hana jipya. Kazi zake zote zinajulikana. Kwa shetani sio kizuizi cha wewe kuwa na mguso. Haleluya. Alimweza Eva tu, lakini mwanamke aliyekaa hapa hataweza kukuweza hata akija kwa namna gani. Oh, great. Sasa asubuhi ya leo, mchana huu, huyu mwanamke mwenye mguso ni mwanamke wa namna gani? Tukisema mwanamke mwenye mguso ni mwanamke wa namna gani? Kwanza, huwezi kuwa na mguso mpaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naomba unifuate makini. Mwanamke hawezi kuwa na mguso mpaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tutasoma maandiko kidogo. Fungua pamoja na mimi Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10. Naomba tuwe hapo wote tuweze kusoma pamoja. Warumi sura ya 10. Tasoma mstari wa 9 na mstari wa 10. Tumefika wanawake wa Mungu. Tumefika. Moja, tusome.
Amen. Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Nifuate kwa makini. Kwa kuwa na mguso kuna mahali pa kuanzia. Hatuamki asubuhi tu tukawa na mguso. Kuwa na mguso, chanzo chake cha kwanza ni kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana. Ni kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana. Sasa Yesu kuwa Bwana sio kitu kidogo. Kwa maana unasema namfanya Yesu kuwa mtawala wa maisha yangu. Ukiwa una maana nazifanya mbingu kuwa mtawala wa maisha yangu. Kwa maana naifanya nuru kuwa mtawala wa maisha yangu. Kwa maana naifanya nuru kuwa mtawala wa maisha yangu. Au naufanya uzima kuwa mtawala wa maisha yangu. Mguso. Unajua unaweza ukawa na hela, lakini kuwa na hela haimaanishi una mguso. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa na hela, lakini hela haiwezi ikawa majibu ya mambo yote. Kwa maana ipi? Hela kuna mahali inakwama. My God. Kuna watu wana hela hawalali. Kuna watu wana hela. Oh, Auntie Peace huyu wakati anaumwa ule ugonjwa wa ngozi hatushuhudia. Huyu mama alikuwa na hela. My God. Alikuwa anaishi maisha anayotaka. Akikwambia alichoma sindano zote, ina maana kuna nyingine zilikuwa zinaagiziwa nje ya nchi. Lakini katumia fedha yote, lakini ngozi ilikuwa kama ya mamba. Bwana asifiwe. Na uzungumzia mguso, unakuwa na mguso wa mambo magumu yasiyowezekana, ya mambo hatari, mambo ya rohoni, mambo ya mwilini. Oh my God. Mguso hauwezekani kutembea nao mpaka asili ya mbingu ifanye kazi ndani yako. Naongea. Kwa ninaweza nikawa na dini yangu, nina dini nzuri. Oh my God. Nikipata shida katika hiyo dini yangu, inakuja na kuniambia ugua pole. Ina maana niendelee kuugua, lakini taratibu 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 mpaka nife. Unapokuwa na mguso, haleluya, oh, hautaingia kwenye mabano ya ugua pole, lakini ugonjwa utatafuta njia yake ukimbie maisha yako. Sasa cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Ni kweli Kila mmoja ana dini yake. Hata Yesu alipokuja alizikuta dini zetu. Alikuta dini za Masadukayo, za Mafarisayo, lakini yeye hakuleta dini. Alileta ushirika. Anataka akutawale akiwa ndani yako. Haleluya. Akianza kutawala akiwa ndani yako, ukumbuke mtawaliwa na anayetawala, anayetawala ni mkuu kuliko mtawaliwa. Oh my God. Kwa mazingira yakija yatamkuta anayetawala. Naongea. Changamoto zikija zitamkuta anayetawala. Mioto ikiwashwa itamkuta anayetawala. Majanga yakiinuka yatamkuta anayetawala. Ndio maana anataka kwamba nipokee ndani yako, unikiri na uniamini kwa moyo kwamba mimi ni Bwana, sio Mwokozi tu. Mimi ni Bwana, nimekuokoa, lakini nifanye kuwa Bwana. My God. Hapo ndipo maisha ya mguso yanapoanza. Nataka nikwambie, huyu mtawala akikaa enzini kwenye maisha yako, hakuna mtawala mwingine anaweza. Hivi naongea? Hakuna mtawala mwingine mwenye nafasi. Wengi wanatafuta kuyatawala maisha yako, lakini mtawala huyu aliyefanya mbingu na nchi, alienda msalabani kwa ajili yake, akautoa uhai wake kwa ajili yake, yeye mwenyewe akashughulika na maisha yako. Huyu mtawala akikaa amekaa, na mtawala mwingine hana nafasi. Namuona mwanamke mwenye mguso. Nasema namuona mwanamke mwenye mguso. Sikiliza. Mwanamke mwenye mguso anapatikana akiwa anaishi. Hatusemi utakuwa na mguso baada ya kufa. Ndio maana Yesu alikuja duniani ili kila mwanamke anayesikia sauti hii aishi kwa mguso. Kuishi kwa mguso kunawezekana. My God. Cha pili, namba 2, ili uweze kuishi maisha ya mguso, unahitaji kuwa mchaji. Unahitaji kuwa mchaji. Mchaji wa Mungu. Tutasoma maandiko. Fungua Mithali. Mithali 31. Naomba uwe hapo kwa sababu lazima ujisomee mwenyewe. Mithali 31. Tutasoma mstari wa 30. Mstari wa 30. Mithali 31. Make sure jirani yako kama ana Bible, naomba usogeze Bible yako ili usome naye. Very important. Tunakwenda kuomba muda sio mrefu. Tumefika. Tumefika. Moja, tusome. Anasema upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili. Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayekuwa na mguso.
Hebu jipigie makofi wewe mwenyewe kwanza. Kama unaambiwa ujipigie makofi, jipigie makofi. Maana Bwana yuko hapa. Kwa hiyo huyu mwanamke tunayeambiwa hapa, ukienda kusoma Mithali, oh my God. Yaani kama ningekuwa nawapa assignment, anatakiwa kila mwanamke asome Mithali 31 mstari wa 10 mpaka wa 31. Na yani uhakikishe kila siku unasoma hiyo passage. Na mimi nakuhakikishia ukisoma hiyo passage kila siku lazima maisha yako yabadilike. Lazima yabadilike. Sasa mwanamke amchaye Bwana ndiye anayesifiwa. Sio mwanamke mzuri. Anasema uzuri bila uchaji hauna maana. My God. Niliwahi kumuona mwanamke mzuri. Unajua kuna makampuni yaliwahi kuchora waka imagine Bikira la Maria, Bikira Maria alivyo. Wao waliotoka huko, ukiangalia ile picha, hamna kipere, hamna kovu, pua pua, jicho jicho, smile smile, shingo shingo. Sasa kuna mwanamke miaka ya 80 alikuwa jirani yangu, alikuwa anafanana na ile picha exactly. Sasa huyu Bikira Maria anavyochorwa anakuwa amefunikwa funikwa manguo, lakini huyo dada sio sura tu, ukija shingo limenyooka, my God, mkono umepigwa smooth, mkono yani hauna ya kujazia hapa, hamna. Bwana asifiwe. Kifua kimekaa mahali pake, afu hapa utazania ameenda ameundwa akafikia hapo, afu hapa akaachia. Haleluya. Afu mguu una support alivyo. Bwana asifiwe. Kila mtu akasema, jamani, huyu dada amepata mume. Hey. Jamani, huyu baba amepata mke. Kila mtu akasifia. Lakini bila uchaji kila sifa ni batili. Yule mwanamke alikaa miezi mitatu, ndani ni mtupu, ana makorokoro na huyo Kristo hajatawala maisha yake. Kwa hiyo anajitawala yeye, na kama Kristo hakutawali hauwezi kujitawala. Ukijitawala kuna mtawala mwenye nguvu. Huyo mtawala anaondokaga tu kama Kristo akiingia. Lakini kama Kristo hayupo, hautajitawala, utatawaliwa kwa mabavu na nguvu nyinginezo. Kwa mwanamke uzuri wote kaingia ndani, kumbe ilikuwa ni frame. Frame ni nzuri, lakini ndani ni kaburi. Unajua ukishaenda ndani kule umeolewa, auishi frame, unaishi ulichokibeba. Sasa alichokibeba kikaanza kutoka. Sasa mwanamume anaona, mbona sumu, mbona miba, mbona michongoma, mbona maumivu, mbona tabu. Mwishowe ule uzuri wote ukawa hauonekani machoni pale mwanamume.
Ikafika baada ya miezi mitatu akachukua mabegi, shangazi kaja akamwambia mlango kama ulivyoingia fukuzwa. Watu wanashangaa, uzuri wote inakuwaje? Naongea, mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayekuwa na mguso, ndiye atakayesifiwa. Bwana asifiwe. Utaingia kwenye ndoa, chongo hivi amigo unalo, ehe. Kuna amigo na nini? Kuna amigo, ehe. Chogo na amigo vyote unavyo, ehe. Lakini plus unamcha Bwana. My God, kila kitu kinaonekana kizuri kwako, kila kitu kinaonekana kinang'aa kwako, kila kitu kinavutia kwako. Bwana asifiwe. Sasa kitu cha pili, ili uwe na mguso lazima uwe mchaji. Sasa mchaji ni nani? Mchaji ni nani? Kwa sababu kuja kanisani hakumaanishi ni mchaji. Ehe. Kuvaa mavazi marefu hakumaanishi ni mchaji. My Jesus. Nataka nikwambie kuna siri. Unapokuja kanisani ni hatua moja, lakini kinachomfanya mtu awe mchaji, my Jehovah, anafanya nini na kile ambacho Mungu anamwambia anapokuja nyumbani mwa Bwana? Very important. Kwa mchaji, follow me carefully. Mchaji ni yule ambaye ana moyo wa kunyenyekea kwa sauti ya Mungu kwa mwendelezo. My God. Mwanamke haitwi mchaji eti kwa sababu amekuja kanisani akatii mara moja. Hapana. Mungu akisema mpende adui yako, unapenda. My God. Mungu akisema nitolee, unamtolea. Mungu akisema nenda kahubiri injili, unakwenda. Mungu akikwambia fanya usafi, you do. Hakuna kitu Mungu anasema aufanye. Hakuna. Haleluya. Sasa ile sequence, mwendelezo wa unafanya, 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 ndivyo unavyoanza kutambulikana wewe ni mchaji. Sasa huyu mchaji anazibeba asili za Mungu, anazibeba kazi za Mungu, anazibeba silaha za Mungu, anabeba utukufu wa Mungu, anabeba vile Mungu alivyo na alivyo navyo. Oh my God. Ndipo anasema mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Haleluya. Mpigie Mungu makofi kwa sababu ya mwanamke mchaji. Mpigie Mungu makofi kwa sababu ya mwanamke mchaji. Mchana wa leo, kama kuna wanawake wanaandikwa kwamba hawa ni wachaji, jina lako halitaachwa katika jina la Yesu. Nasema jina lako halitaachwa katika jina la Yesu. Kama hatui wachaji, tunapoteza muda. Kwa sababu level ya uchaji ndio level ya athari, ndio level ya mguso, ndio level ya matokeo, ndio level ya ushindi, ndio level ya kuwa mkuu. Church, my Jesus. Sasa huyu mwanamke alipoandikwa Kwamba yeye ni mchaji, anaonyesha thamani yake ni kubwa. Ndio maana mchaji ndio anayesifiwa. Yaani ukishakuwa mchaji, thamani yako ni kubwa. Hey, mwambie jirani yako, thamani yako ni kubwa. Amtaki eh? Yaani kuna level hamna mtu akudharau. I'm telling you. Unajua kuna level ukiwepo unavuta kudharauliwa. Kuna level ukiingia hata aliyesomea kudharau watu hataweza. Mtu akitaka kukuonyesha wewe ni sawa na coach, akuonyeshe wewe ni sawa na sufuria, akuonyeshe wewe ni sawa na kijiko, akifika kwa mchaji amekwama. Majina yote mazuri yatakuwa majina yako kwa sababu ya uchaji. Nimuone mwanamke mchaji akipiga kelele kwa Bwana. Mwanamke amchaye Bwana ndiye mwanamke wa mguso. Nakwambia, yani unapomcha Bwana mashetani yote yanakuogopa. My God, nimesema yote. Anaposema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Yaani hayo ni maisha. Ni maisha, sio baada ya kufa, ni maisha unaopaswa uyaishi. Jamani, shetani aogopewi, shetani akimbiwi. Kaa vizuri, akimbie mwenyewe, akuogope mwenyewe, atetemeke mwenyewe, sio wewe. Hey! My God, my God. Namuona mwanamke mchaji, mwanamke mwenye mguso. Huyu mwanamke anasifiwa kwa sababu hakuna kitu kinamshikilia. Sikiliza, nataka ukamsome mwanamke kwa sababu kwenye rekodi yake hakuna siku alikuwa na huzuni. Oh, Bwana asifiwe. Hakuna siku alikuwa na ugonjwa wa huzuni, hakuwahi. Hey, Bwana asifiwe. Hakuna siku huyu mwanamke akaanza kujiliza, analia, analia, mume wangu, mume wangu umechelewa, mume wangu sijui, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Mwanamke mchaji ni ana thamani, akitokea hivi anatisha. Oh my God. Anasema mke wangu nataka nini? Nikupe nini? Hata nusu ya ufalme wangu niko tayari kukupa. Ha, sio mwanamke unalialia. Unajua ukilialia unaonekana na wewe ni mtoto. And you must be treated as a small child. Huyu mwanamke alisifiwa malangoni, alisifiwa kwa wakuu, akasifiwa na watoto, akasifiwa na mazingira, akasifiwa na wajakazi, akasifiwa na watwana. Hakuna mtu aliweza kujizuia kwa sababu ya uchaji. Namuona mwanamke wa kusifiwa. Namuona mwanamke wa kusifiwa. Nasema watoto wako hawatakulaumu. Mume wako hatakulaumu. Mama mkwe hatakulaumu. Mawifi, mashemeji hawatakulaumu. Sio unaenda kwenye nyumba ya watu. Viwango vya uchaji ni vya maana. Unaanza kuona mambo kama Mungu anavyoyaona. Sio wewe unaingia nyumbani mwa watu unaona mabaya tu. Tena mabaya ambayo hata wenyewe hawajawahi kuyaona. Lakini wewe umeingia Wanakushangaa, unaona mabaya ambayo tangu wamezaliwa hawajawahi kuyaona. My Jesus. Huyo baba amekuoa. Leo unainuka. Mimi namuona mamako mchawi. Mimi namuona mamako mchawi. Mchawi. Angekuwa mchawi ungenikuta. Ningekuwa mzima. Mchawi, huo uchawi umetoka wapi? Lakini mwanamke mchaji, haleluya, akimkuta mama mkwe ana level ya hapa, anampandisha. Oh, haleluya. Akikuta eleweki eleweki, anamweka kwenye viwango. Hata jua kwamba anatembezwa kwenye darasa la mtoto wa kike mchaji, hata jua, lakini mama mkwe atakufuata kwa kila kitu. Haleluya. My God, una kila kitu chema. Ukigeuka hivi kitenge, ukigeuka hivi mchele, ukigeuka hivi pesa ya nyama, ukigeuka hivi hela ya samaki, ukigeuka hivi kula ndizi, ukigeuka hivi matunda, ukigeuka hivi blanketi, ukigeuka hivi dela. Aha. My God. Hallelujah. Mwanamke mchaji anavyo vitu vya mbingu kwa ajili ya wanadamu wagumu, wanadamu ambao wamekaa kimkakati ili waharibu. Hawa wataharibu, badala ya kuharibu watajenga. Hebu jipigie makofi kwa sababu ni mchaji. Ni mchaji. Nakwambia level ya uchaji inakuweka kwenye viwango vya kukubalika. Unakubalika. Nani akukatae? Umeoa mke. Umeoa mke. Kama mke unaye, kama mke umepata. Jamani, maana tukisema environment tunakosea. Jeshi ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Nasema ndivyo mwanamke mchaji anaishi hata sasa. Anaishi hata sasa. Very important. Kwa mwanamke mchaji ni mtu wa neno. Ni mtu wa neno. Very important. Anaishi kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Analifanya neno kuwa chakula chake cha kila siku. Oh my God. Analifanya neno kuwa ndio pumzi yake, kwamba anaona bila neno siwezi kuishi. Kama Bwana anavyotuambia, pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Ndio namaanisha pasipo yeye hatuna mguso. Lakini akiwepo, my God, wakati wengine wote wamekata tamaa, wewe utasonga mbele. Wakati wote wanaugua na kulia, wewe utasonga mbele. Oh, napenda kusema kwamba kuna mambo wengine wakutana nayo yanawaua. Wengine wako ICU, my God. Wengine wamelazwa, wengine wako mapumziko, lakini wewe ukutana nayo, my Jesus, viwango vyako vinaongea, vinaongea. Maana inakuwa kama nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Mvua inyeshe, mafuriko yaje, upepo uvume, utaipiga ile nyumba na ile nyumba itazidi kuwa imara zaidi. Namuona mwanamke mchaji mahali hapa. Nasema namuona mwanamke mchaji mahali hapa. Nataka nikwambie, Mungu ni wa kanuni. Maombezi sio kila kitu. Tunaombea watu, lakini unapoombewa hakikisha unatembea kwenye kanuni ya uchaji. Kwa sababu shetani haogopi, haogopi maombezi, haogopi. Mind you, haogopi maombezi. Ndio maana kanuni inatuambia pepo mchafu amtokapo mtu.
Anatoka kwenye maombezi, anatoka. Anaanza kutembea, anatamalaki, anatafuta sehemu ili apate utulivu. Lakini akiwa kule hana utulivu, kwa sababu upo alipotolewa palikuwa ni makazi yake, ni nyumba yake. Na mimi kwa jina la Yesu natangaza, hakuna mwanamke hapa nyumba ya mapepo kwa jina la Yesu. Nasema hakuna mwanamke hapa nyumba ya mapepo kwa jina la Yesu. Sasa akiwa kule anasema nitarudi kwenye nyumba yangu. Hamna statement ina news kama hiyo. Inakera hiyo statement. Nitarudi katika nyumba yangu. Alafu uwe wewe. Aha. Hiyo siku utapigana mangumi. Uwe wewe. Shetani anasema narudi kwenye nyumba yangu. Alafu ndio wewe. Siku hiyo itaeleweka. Itaeleweka kwamba Yesu anatawala. Akishasema hivyo, shetani sio yule ambaye anaamua alafu atekeleze. Shetani akiamua anatekeleza. Anatafuta njia sasa. Anaenda, anachungulia, anajiuliza, hivi wamenitoa, kuna nini cha kunizuia? Kuna nini? Ina maana shetani anajua kwamba kuna kitu cha kumzuia au hamna kitu cha kumzuia. Na mchana wale unatangaza lazima uwe na kitu cha kumzuia. Nasema lazima uwe na kitu cha kumzuia. Anasema akikuta hamna cha kumzuia, haingii, haingii. Yuko very strategical. Haingii. Anaenda kwenye machimbo, anatafuta mengine kama yeye, maovu mara 7, lakini pia kiidadi lazima pia wazidi mara 7. Alafu ndo anakuja komando, anakuja komando ili aweke wigo. Hataki kusumbuliwa kutolewa kwenye nyumba yake. Kuombewa sio jibu la kila kitu. Ndio maana utakuta mtu kaombewa tena kesho hali ile ile. Mmewahi kuona au ni mimi peke yangu? Kaombewa ametoka fresh kabisa, lakini kesho tena anakuambia sijalala. Tena wiki ijayo sijalala. Sasa dawa, ukishaombewa unatakiwa kuwa mchaji. Bwana asifiwe. Ukishakuwa mchaji, yakichungulia lazima, oh, hapa nimepigwa bao, oh, da, sina nyumba, sina makao. Yalize mashetani kwamba sasa yamekosa step, yamekosa mahali. Kwani uyape urahisi wa maisha hivyo? Yaani yenyewe anakuja tu hata hana hodi. Hapana, kwa jina la Yesu natangaza hakuna mtu atakayekuwa nyumba ya mashetani, hayupo. Kwa unaweza ukafarijiwa kwa vituo vya maombezi. Kila siku lazima uatendi, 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 lakini unatakiwa uje mara moja, alafu unachukua hatua. Bwana anakuwa mtawala, alafu unachukua hatua, maisha ya uchaji. Alafu mashetani yote yamelamba mwiba, yote hayana kitu na wewe. Unasonga mbele na watoto wako na mume wako na kazi yako na huduma yako na afya yako. Unaanza kuwa na athari. Kwa sababu kama una athari kwenye mapepo, hautakuwa na athari popote. Naongea, mapepo ndio viumbe dhaifu, kwa sababu umepewa amri ya kukanyaga. Sasa unachokikanyaga ndio dhaifu kuliko vyote. Ni haramu kutawaliwa na mapepo, ni haramu. Unapokuwa na mguso, cha kwanza kuhakikisha akikugusi Ni mapepo. Uhitaji kwenda Nigeria ili usiwe na mapepo. Unahitaji kuwa mtu wa neno. Kuwa mtu wa neno. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno. Na kwa neno, sio maombezi, na kwa neno. Kama utaendelea kukaa kutumainia maombezi tu, utachoka. Utachoka. Kwa sababu hiyo advantage wanaoipata kuzalisha magonjwa, kuzalisha huzuni, kuzalisha matatizo, kuzalisha mabaya, unachoka. Unachoka. Lazima shetani unampini mahali fulani, unampini for good and forever. My God. Nasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, sio nyumba ya mapepo. Hatuyatumikii mashetani. Unakuwa mchaji. Sio kila saa tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakemea, kila ukiamka asubuhi nakemea kwa jina la Yesu. Hapana. My God, majira yamefika, wachaji wanaamka. Haleluya. Nazisifu mbingu na usifu uzuri wa utakatifu wake. Naziona mbingu zimefunguka. Bwana unaishi enzini mwako. Wewe ni mwema, ni mwema, ni mwema, ni mwema. Uzuri wako umeniamkia, umenunukia asubuhi ya leo. Na uona wema umenizingira pande zote. Asante, asante. Unauona uwepo wa Mungu. Yaani ukishafanya hivyo, uwepo wa Mungu unatitia. Unatitia kila mahali. Umezingirwa na mbingu. Nani akuguse? Nani? Lakini wewe sio una mtu mpunga mapepo. Mpunga mapepo. Ukiamka kila siku kwa jina la Yesu. Nakemea makata, achia. Makata, achia. Hapo uwepo wa Mungu hauudhiriki. Subiani achia, kibwengu na kungoa, na kungoa, na kungoa. Wewe pepo la urithi, wewe pepo la urithi, pepo la bibi, pepo la babu, pepo la mjomba, pepo la shangazi na kungoa, pepo la kaburi na kungoa. Hey, unachoka. Hapo kutoka hapo pakavu, uoni uwepo. Lakini haleluya, ukianza haleluya na kusifu Bwana, wewe ni mkuu, umezidi kwa ukuu, umetukuka Bwana, rehema ni zako, fadhili ni zako, uaminifu ni wako, kichwa ni chako, ajabu ni zako, fadhili ni zako. Nani kama we? Nani kama we? Nani kama we? Wewe Bwana ni wa ajabu, bendera yangu, bendera yangu ni wewe. Oh Bwana, umetukuka, anga na ardhi vya kusifu, vya kuinua wewe, wewe. Hey. My God, hayo ndio maisha yako. Nasema hayo ndio maisha yako. Hayo ndio maisha yako. Ndivyo unavyoona mpaka malaika wanakuja kukutumikia. Kwa sababu malaika huweka kituo kwa wachaji. Au malaika hawahesabiki, ni maelfu kwa makumi elfu kwa makumi elfu, hawahesabiki. My God. Kulikuwa na jamaa anaitwa Elisha, akavamiwa na jeshi la Washami. Sasa mtumishi wake akaogopa, akajua leo ni mwisho. Akamwambia tunafanyaje? Tunafanyeje? Tumefika mwisho. Lakini yule jamaa linauishi uchaji. Mafungu ya kimalaika ayaondoe kwenye maisha yake. Malaika wenye upanga ukatao ayaondoki. Oh my God. Alipomuona huyo mtumishi wake anasumbuka, anasumbuka, akasema, Bwana, hebu mfungue macho. Fungue macho. Ndipo akaona walio upande wao ni wengi kuliko walio upande wa adui. Haleluya. Sasa kama walio upande wangu ni wengi Upande wa adui wamenyauka. Mimi siwezi kuamka na dina upande wa adui. Mimi na dina upande wa mbingu ambao umeinuka kunifanya mimi nishinde tu. Mtumishi hakuwa na haraka. Akasema hao waliokuja naagiza sasa wafungwe macho. Akasema haya, nifuateni niwaonyeshe huyo mtumishi ambaye ndio yeye mwenyewe. Nifuateni niwaonyeshe alipo. Akawaingiza katikati ya Samaria. Akaandaa buffet. Sahani zikatembea. Akasema Bwana wafungue macho. Walipofungua macho wakajikuta wao katikati ya Samaria. Jeshi la nchi limewazunguka, lakini mbele yao kuna vyakula. Biblia inasema hao hawakurudi tena. Hawakurudi tena katika Samaria, hawakurudi. Namuona mwanamke mchaji. Nasema namuona mwanamke mchaji. Mpigie Bwana makofi na sifa. Kwa mwanamke mchaji tatu, anaishi maongozi ya Roho Mtakatifu. Anaishi maongozi ya Roho Mtakatifu. Very important. Tasoma kidogo Warumi sura ya 8. Tasoma moja kwa moja mstari wa 14. Warumi 18. Tutasoma mstari wa 14, tutasoma mpaka 16. Warumi 8, 14 mpaka 16. Oh my God. Tusome hapo moja mbili, tusome. Bwana asifiwe. Kwa kuwa wanawake wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa nini? Wa Mungu. Na anasema hatukupokea tena roho wa utumwa aletaye hofu, lakini tumepokea roho atokaye kwa Baba, ambaye kwa huyo twaita na tunalia Abba Father, Abba Father. Haleluya. Nini? Yaani ukiwa na maongozi ya Roho wa Mungu unaishi kwenye ma confidence. Haleluya. Yaani unajiamini. Bwana asifiwe. Unajiamini. Hauogopi chochote. Mimi nataka nikwambie, watu hata wakubwa, hata wenye vyeo, hata wenye mali, hutakiwi kuwaogopa. Unatakiwa kuwaheshimu tu. Ukiongozwa na Roho, hofu imekatika mshipa wake kwenye maisha yako. Biblia yako unayosoma ina maneno 365, inasema usiogope, usiogope, kwa kuwa mimi Baba niko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Sikiliza, ukianza kuogopa tu unakuwa mtumwa, unatawaliwa na kila kitu. Kwa hiyo huna mguso, huna mguso.
Ndio maana ili tuwe na mguso tumepewa Roho atuongoze. Huyu Roho sio tu unene kwa lugha, hapana. Hapana. Sherebobo seketayala ria maraketerebo ya sakataya yoketeketa. Hiki ni kipisi kidogo, ni kisehemu kidogo katika yote ambayo Roho anafanya, lakini Roho yupo ili akuongoze uwe kitu kikubwa. Nakwambia Roho akikuongoza hautakaa ujione panzi, hautakaa ujione sisimizi, hautakaa ujione haufai, hautakaa ujione mdudu. Haleluya. Kwenye mazingira yote, yaani utajiona unastahili, unafaa, unakwenda, unaweza, unajiamini mpaka watu wanaogopa, wanasema ana nini? My God, mpigie Mungu makofi kabisa. Mpigie Mungu makofi kabisa. Namuona mwanamke wa mguso. Nasema namuona mwanamke wa mguso. Haleluya. Unajiamini. La sivyo utakuwa tu wewe unaishia mafundisho ya kitchen party. Mume wako akirudi, mpe kanda mbili. Jamani, mume wako akirudi mvue soksi. Mume wako akirudi mchemshie chai ya iriki. Mume wako akirudi mtengenezee juisi ya matunda. Mume wako akirudi mpe gazeti. Mume wako akirudi mpelekee remote. Unakuwa kama hamnazo, yani kama hatunazo yani. Jamani, yako mambo makubwa. Kuna mafunuo ya Roho Mtakatifu. My God. Kuna mafunuo ya ajabu ya Roho Mtakatifu ambayo hivyo hivi, unanielewa? Unanielewa? Huyo mwanamume anasema huyu dada, huyu mama anaishi duniani au mbinguni? Haya anayoyafanya amejifunza wapi? Kwa sababu unapokuwa mbele za Bwana, oh my God. Kwa sababu mwanamume wa huyu anywi iriki. Unanielewa? Mwanamume wa huyu anywi maparachichi. Lakini kwenye kitchen party tunashauriwa mpe maparachichi. Atoki Mbeya, maparachichi akiyaona anatapika. Kuna mafunuo ya Roho wa Mungu, anamjua mume wako, tena anamjua, oh my God, anamjua. Anamjua hata alivyokuja, anamjua leo attitude yake iko hivi. Kwa hiyo yeye anakuambia nenda hivi. Hallelujah. Yaani hujawahi kumkosea. Oh, hujawahi unampatia. Hallelujah. Kuna watu wameenda vicheni pati vingi, lakini akienda anaenda kutengeneza maparachichi yanakwama. Akitengeneza chai iliki inakwama. Socks kabla hajavua mtu anamwambia bwana nini, sogea huko. Unakwama tayari. Ukipeleka remote yeye anaangalia simu, umeshakwama. Lakini Bwana ya Roho Mtakatifu ndio wenyewe ni super. Yaani analenga ta pa. Ameliwa tayari. Aha, si ndio? Tunahitaji Roho wa Mungu ili ndoa ziwe ndoa. Ili na wewe usiwe mtumwa, ufurahie maisha. Kinachozaliwa ndani kinanoga kuliko kile ambacho unakifanya kwa ugumu kutoka nje. Unaambiwa, huyu mwanamume maji yake mwekee iriki. Sasa ndoa hamna nyumbani, watu wanaoga kwenye shawa, hamna ndoo. Sasa nishakwama, hamna ndoo. Sasa nikiintroduce ndoo, sasa narudi nyuma. Maana nisha advance, anaoga kwenye shawa. Sasa nitaingia kwenye machannel ya shawa niweke iriki. Sema Roho wa Mungu nakupenda.
Sio mtumwa. Alafu kuna mafundisho watu wanawafundisha wenyewe hawafanyi. Alafu wengine hata ndoa yenyewe hawana. Ni vyanzo vya hela. Wewe unachanganyikiwa. Yani hii nitaifanyaje? Kumbe hiyo sio ya namna ya mme wako. Roho wa Mungu achunguzaye viuno, ajuae nia, yeye atakwambia nini ufanye. Kuna mwanamume yuko very simple. Yeye ndo anakuja kupika. Nakwambia yeye mwenyewe akikupikia ndo anasikia raha ameoa. Mbona na hiyo hatuambiagi? Wanatukobeka tu, wanatukobeka tu. Tunamtaka Roho Mtakatifu kwenye ndoa zetu ili tuishi kwa uhuru. Sasa mtu unafika miaka 45 umechoka. Umechoka kwa sababu unaambiwa vitu havipo. Vitu havifanyiki. Unaanza kuumwa vidonda vya tumbo. Mara pressure ya juu, mara ya chini, mara mifupa inauma, mara ukienda toilet huwezi kukaa, mara unasikia damu haitembei, mara uvimbe, mara hey! Hapana, kwa jina la Yesu tunahitaji uhuru wa Roho Mtakatifu. Mtu haufanyi kama mtumwa. Kuna vitu vinazaliwa, my Jesus, vinazaliwa ndani. Oh, unavifanya kwa raha, kwa mapenzi, oh, kwa upako, kwa neema, lakini unavifanya kwa msaada wa mbingu. Yaani vina mguso hivyo, damu ya mtu inatetemeka hivi. Wanasema mwanamke, umenipa nini? Umenipa nini? Kama mihela yote naachiwa. Account numbers zinafunguliwa. Nini ile? ATM hiyo hapo. Haleluya. Upewe nini tena? Haleluya. Unaaminiwa. Unapokuwa na roho unakuwa kitu cha ajabu, jasiri. Ndivyo ninavyokuona katika jina la Yesu. Nasema ndivyo ninavyokuona. Sasa unapokuwa na huyu roho anakuongoza, hakuna mazingira unashindwa, kwa sababu ni roho anakuongoza. Hautakosa neno zuri, hautakosa. Oh, unakuwa fundi wa maneno mazuri, fundi. Haleluya. Utadhania umeenda training ya miaka 10, fundi wa maneno matamu. Unaongea kama sega la asali inamwagika. Haleluya. Ulimi wako unakuwa wanaita nyama ya ulimi. Ulimi wako, wanasema ulimi unavunja nini? Unavunja mfupa. Unaongea tu mambo magumu magumu, magumu yanakatika, magumu magumu yanapotea. Na ndiyo maisha yako. Oh, ndiyo maisha yako kwa jina la Yesu. Namuona mwanamke mchaji. Namuona mwanamke mwenye mguso. Namuona mwanamke mwenye athari. Namuona mwanamke mshindi. Namuona mwanamke mwenye nguvu. Namuona mwanamke jasiri. Itikia kabisa. Sema amina kubwa. Mpe Bwana makofi na sifa. Sasa huyu mwanamke oh, haleluya. Kwa sababu ya mguso, kila mtu anamuona kwamba ana hekima. Anaishi kwa nini? Kwa hekima. Anaishi kwa hekima. Very important. Tusome mstari wa mwisho, tuweze kuendelea, muda umeisha kabisa. Mithali 14. Moja ya mistari utakiwa kusahau ni huo. Mithali 14 mstari wa kwanza.
Tumefika? Tumefika? Tumefika kule nyuma, wateule wa Bwana. Mtumishi wa Bwana, tumefika kule nyuma. Tumefika? Hebu mguse jirani yako, amefika? Moja, tusome. Turudie tena, moja tusome. Sasa mwanamke mwenye mguso ubeba hekima, na hii hekima ni matokeo ya maisha yake ya uchaji, kwa sababu chanzo cha hekima ni kumcha Bwana. Hamna andiko limeandikwa kwa mara nyingi kama hilo. Sasa huyu mwanamke kwa hekima anajenga, anajenga. Mwambie jirani yako, nimeitwa kwenye ofisi ya kujenga. Yaani wewe haijalishi umekuta watu wakoje, kwa sababu wanapozungumzia mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba, hapa anazungumzia nyumba za aina hii mbili. Nyumba ya kwanza, familia yako, lakini nyumba ya pili, wewe mwenyewe, wewe ni nyumba. Ila mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake, habomolewi na mwingine, huibomoa yeye. Sasa upumbavu ni kitu kibaya kuliko vitu vyote, kwa sababu mpumbavu sio kwamba hajui cha kufanya, anajua. Lakini mpumbavu wakati anajua cha kufanya hawezi kufanya anachopaswa kufanya. Na kwa nini hawezi? Kwa sababu hajampa Mungu nafasi. Very important. Kwa upumbavu unaondolewa katika kukubali nafasi ya kuendeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu kama huna Roho Mtakatifu, hata unachojua haujui, kwa sababu hautakitenda. Ndio maana Biblia inasema mpumbavu amesema hakuna Mungu. Kwa mpumbavu ni mtu ambaye anatembea bila maongozi ya Mungu. Mnanipata vizuri? Mnanipata wanawake wa Mungu? Kwa wewe ndiye mwenye hekima unaishi. Haleluya. Namzungumzia tena. Wewe ndiye mwanamke mwenye hekima unaishi. Na kazi yako ni kujenga tu. Kwa unajenga kwenye eneo lako la kiuchumi, unajenga. Ni kweli ulikuwa unapata cha chini kabisa, lakini ni ulianzia, sipo utakapoishia. Kwa sababu unapozungumzia kujenga, unazungumzia kukua. Unapozungumzia kujenga, unazungumzia badiliko. Naongea na wanawake. Hii hekima Mungu aliitumia kuzifanya mbingu na nchi. Unapozungumzia hekima unamzungumzia Mungu kwenye utendaji, Neno lake kwenye utendaji. Na maisha yako mwanamke lazima yatembee katika hii hekima. Ila maisha ya uchaji yatakuinua kwenye hekima ya ajabu. Na adui anashindwa kufanya kazi kwenye hekima. Anashindwa. Mitego yote inaharibika kwenye hekima. Nguvu zote zinakosa nafasi kwenye hekima. Hekima ni utajiri mkubwa. Nataka nikwambie mwanamke, Mungu alichokupa ni cha ajabu. Amekupa kuishi kwa hekima. Hekima itakupa kukusanya mali, fedha, utajiri, miliki mbalimbali. Utakaa mahali hata kama ulizaliwa kwenye familia fukara, unahitaji tu hekima ili maisha yawe mengine. Haleluya. Kwa baada ya mchana wa leo kuomba na watu wa Mungu hapa, tunawaingiza kwenye daraja la ajabu sana. Tunawaingiza kwenye maisha ya mguso. Nakwambia leo hapa hata bakia mtu nje, ataingizwa kwenye maisha ya mguso. Haleluya. Na utashangaa yale yaliyokuwa yanakutesa unayatesa, uliokuwa uyawezi unayaweza, yaliyokubomoa unayajenga, yaliyokufedhehesha leo unayacheka. My God, itakuwa ni turnaround ya ajabu, kwa sababu Mungu atakufanyia nafasi. Utakuwa kila mmoja akikuona anamsifu Bwana Mungu wa mbingu na nchi. Pigie Mungu makofi na kelele. Magonjwa ulioumwa leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Nasema usingizi uliokosa leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Taabu ulizopitia leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Mikosi iliyokukalia leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Nuksi zilizokupata leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Laana za kila aina leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Kila mabaya yatafuta njia yake. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Amina kubwa. Na waona wanawake wasiologeka. Hakuna uganga wala uchawi juu yako. Hakuna uharibifu. Mauti haiwezi. Makaburi yaliyochimbwa kwa ajili yako yanafukiwa usiku mchana wa leo. Pigia Bwana shangwe na sifa. Waliokuwa wazai, walioitwa tasa, wanakwenda kuitwa wamama wenye watoto wengi. Hautaitwa tasa, hautaitwa mgumba. Waliokataliwa wanakwenda kutembea kwa kibali cha Bwana, kwa kibali cha Bwana, kwa kibali cha Bwana. Aliyeitwa fukara, yeye ni tajiri mkubwa, yeye ni tajiri mkubwa, yeye ni tajiri mkubwa. Magonjwa yanaogopa mwili wako. Magonjwa ya kurithi yanaogopa mwili wako. Magonjwa ya kutupiwa yanaogopa mwili wako. Magonjwa ya jamii yanaogopa mwili wako. Magonjwa ya hewa yanaogopa mwili wako. Namuona mwanamke mmoja anaziona mbingu, anaziona mbingu, anaziona mbingu, anaziona mbingu, anaziona mbingu. Piga kelele kwa Bwana. Nisikie kelele kwa Bwana. Nisikie kelele kwa Bwana. Ofisi zilizofungwa zinafunguliwa, zinafunguliwa. Biashara zilizokufa zinainuka, zinainuka. Huduma zilizokufa zinainuliwa, zinainuliwa. Roho ya maombi iliyopotea inainuka tena. Moyo wa kutafakari neno unainuka, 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 unainuka. Roho ya ibada, roho ya ibada inainuka. Bwana anafanya jambo. Kama unaamini, endelea kushangilia, endelea kushangilia. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Watoto wako wanarejea, watoto wako wanarejea, watoto wako wanarejea, walioenda mbali wanarejea. Ndoa yako inarejea, ndoa yako inarejea, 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 inarejea. Oh, mbingu ziko juu yako, mbingu ziko juu yako, stara za mbingu ziko juu yako, ziko juu yako, ziko juu yako, ziko juu yako. Amini, amini usiku wa leo, amini jioni, amini mchana wa leo, amini mchana wa leo, amini, amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, amini tu. Mateso na vifungo vya kipepo havina nguvu, havina nguvu tena, havina nguvu. Wewe sio makazi ya mapepo, mashetani, masubiani, vinyamkela. Wewe sio makazi ya uharibifu. Namuona Bwana, namuona Bwana, namuona Bwana, namuona Bwana. Pigia Mungu kelele, pigia Mungu kelele, pigia Mungu kelele. Oh, riabaya yeseketa riabasakata yoseketa riabanoko. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Uwepo wa Mungu kwa mahali hapa, uwepo wa Mungu kwa mahali hapa, uwepo wa Roho wa Mungu kwa mahali hapa. Ninajua, oh my God, kuna mahali mambo yametokea ni magumu, unahitaji msaada wa Bwana, unahitaji neema za mbingu. Mchana wa leo yako mahudumio, na Bwana akifanya anafanya kama alivyomhudumia mwanamke Msamaria. Ilikuwa ni mara moja tu, mwanamke Msamaria akawa kila kitu. Upako ulioko mahali hapa leo utahudumiwa mara moja tu, unaingia kwenye uchaji. Utahudumiwa mara moja tu, unaingia kwenye uchaji. Utakuwa sababu ya wengi kuokoka. Kama mwanamke Msamaria alihudumiwa mara moja tu, akawa mchaji, akaigeuza Samaria, wengi wakaokoka, wengi wakapona, mji ukatamalaki kwa mtu mmoja. Yuko mwanamke hapa anasema, nataka mahudumio ya Roho wa Mungu anihudumie niwe kitu cha ajabu duniani. Nimeamua kuwa mguso, nimeamua sitaki tena ukawaida, nimeamua kuwa mguso kwenye maeneo yote, kwenye kila jambo, kila nionaye atauona mguso unaotembea. Nataka uchukue hatua.